Katika mahojiano yetu haya na Bahari FM na kwa mara ya kwanza itakuwa hivyo. Kwa hiyo ningependa wewe kutoa shukrani kwa kukubali kwa muda mfupi kukutana nasi.
Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Mwinyi, mchakato wa uchaguzi mara hii kwa CCM umekuwa na wagombea wengi na wengine pengine walikuwa na wasiwasi kutokana na ugombea wengi, inaweza pengine ikaleta makundi ndani ya CCM. Nini kilikuwa kimekupa hamasa na faraja ya kuweza hata kufika mwisho na ukateuliwa kuwa ndio mgombea uliopata kura nyingi kuliko wote?
Asante. Kwanza nianze kwa kusema kwamba nakishukuru chama changu kwa utaratibu mzuri ambao tunao ndani ya chama, ambapo kila mgombea mwenye nia ya kugombea nafasi yoyote ndani ya chama anakuwa huru kufanya hivyo. Na ndio maana tukawa wagombea tuliochukua fomu 32. Hiyo ni kuonyesha ukomavu wa chama chetu na demokrasia tuliokuwa nayo ndani ya chama. Mimi binafsi niliamua kuchukua fomu kwa sababu ya mambo tuseme mawili makuu. Kwanza nilihisi kwamba nina uzoefu wa kutosha ndani ya serikali. Nimekuwa waziri kwa wizara mbalimbali kwa miaka 20, lakini vile vile nimekuwa katika chama chetu kwa nafasi za juu, ikiwemo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo nilijipima na nikajiona kwamba pengine wakati umefika wa kuomba nafasi ya juu zaidi.
Ya wengi tunaamini kitu kimoja kikubwa katika chama chetu ni umoja, ambao ndio inatupa nguvu sana. Lakini kumekuwepo na hisia na matokeo tofauti, mara nyingine watu wakiamini kwamba pengine kuna Wazanzibara na Wazanzibari, kuna Waunguja na Wapemba, wa kaskazini na kusini. Hii itakuwa ni moja kati ya kazi kubwa sana kuondoa tofauti hizi ili kwamba umoja wetu wa Zanzibar uweze kuimarika zaidi. Unawaahidi nini Wazanzibari katika kuwa wamoja zaidi, ambayo ndio nguvu ya Zanzibar?
Hilo ni eneo muhimu sana. Katika mikutano yangu ya hadhara nimekuwa nasisitiza maeneo makuu mawili. Moja ni amani ya nchi yetu, na bila ya amani hakuna maendeleo ya aina yoyote. Lakini la pili ni umoja, na umoja kwa maana hiyo hiyo kwamba lazima tuwe kitu kimoja bila kubaguana, iwe kwa maeneo tunayotoka kama huo kusini, kaskazini, Upemba, Unguja, lakini bila kubaguana katika fursa, iwe za ajira, iwe za kufanya biashara na kadhalika. Kwa hiyo mimi ni muumini wa umoja na ninataka niwahakikishie wananchi kwamba nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mtu habaguliwi kwa jambo lolote lile, si kwa eneo analotoka wala si kwa dini yake au rangi yake. Fursa zitakuwa sawa kwa wote.
Sababu moja ya mapinduzi ya Zanzibar ni unyanyasaji uliokuwa unafanywa na serikali ya kikoloni ambayo ni ya kisultani dhidi ya walio wengi, wakulima na wakwezi Zanzibar. Lakini sasa ukitizama muda huu baada ya mapinduzi, walio wengi ni vijana ambao hawakushuhudia unyanyasaji wa huko nyuma uliopita. Bahati mbaya historia yetu haisomeshwi sana maskulini. Mbinu gani unazitumia kuwafanya hawa vijana walio wengi waweze kujua sababu za mapinduzi na kuyatumia mapinduzi kwa maendeleo ya nchi?
Ni vizuri kwamba tuwe tuna mkakati maalum wa kuwafundisha vijana wetu historia. Ni jambo lisilopingika kwamba historia ya kila nchi ina umuhimu wake katika jamii. Kwa hivyo kama historia imeanza kufutika au kama vijana hawafundishwi, hiyo ni kasoro ambayo lazima tuiangalie katika mfumo wetu wa elimu. Bado tuna fursa ya kuangalia mitaala, kuhakikisha kwamba tunaweka somo la historia, tuhakikishe kwamba vijana wetu wote wanaijua historia ya nchi yao. Na vile vile kuna fursa nyingine ya mafunzo ya uzalendo. Iwe katika ngazi ya vyuo vikuu, iwe katika ngazi ya wanapokwenda labda Kujenga Taifa, JKU na kadhalika. Lakini historia ni muhimu na lazima tuangalie upya mitaala ili vijana wote waweze kuijua historia yao.
Tuna usemi wana wa Zanzibari wanadai kwamba mapinduzi daima. Hii wana maana kwamba mapinduzi ni mchakato wa maendeleo katika kuleta ukombozi wa Zanzibar. Unafikiri vile vile katika hali hii utakuhakikishia vipi wananchi kwamba mapinduzi yatakuwa daima, na vile vile utafanya kila inawezekana kwamba maendeleo yaliyopatikana toka wakati wa 64 mpaka sasa yataendelea kudumishwa na vile vile kuboreshwa zaidi katika kuleta maendeleo ya visiwani?
Dhana ya mapinduzi ni kwamba watu wajitawale wao wenyewe, na ndio hoja kubwa ya mapinduzi, kwamba watu wasitawaliwe, wajitawale wao wenyewe. Na kujitawala maana yake ni kwamba sasa tuwe tuna fursa ya kutobaguliwa, tuwe tuna fursa ya kufanya yale ambayo kila mtu yako ndani ya uwezo wake bila kujali rangi yake au kwa utabaka wa aina yoyote. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo waasisi wa mapinduzi walifanikiwa, na hatuna budi kama viongozi wa awamu zote zilizofuata kuyaenzi mapinduzi hayo kwa vitendo. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunajitawala sisi wenyewe, tuendelee kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi wa aina yoyote, tuendelee kuhakikisha kwamba fursa ziko sawa kwa wote. Na kwa maana hiyo yale yote ya kimaendeleo ambayo yalipatikana kwa awamu zote zilizopita hayana budi kudumishwa, na kwa sababu nyakati zinabadilika, lazima kutizama sasa mambo mapya ambayo yataweza kuongeza yale maendeleo yaliyopatikana mpaka sasa.
Umekuwa ukisifika sana kama ni kiongozi mzuri ulioweza hata kuongoza jeshi ulinzi wa Tanzania kwa miaka 11. Ukiwa kwamba sio mwanajeshi hasa, lakini wajeshi wote wanajivunia kwa uongozi wako. Amani kwa Tanzania ni kitu muhimu sana. Inawezekana sasa hivi kuna dalili ya kuanza kuchochea na kuharibu amani Tanzania nzima. Sijui ungetoa wito gani kwa watu kama hawa ambao ni wengine wanaweza kufikiria kwamba hawa wanaotaka kuharibu amani wametumwa kutoka nje, na hii kutumwa katika nchi zote za Afrika, walioharibu amani za Afrika wametumiwa na watu wa nje. Sijui unaambia vipi wananchi kuhusu hali kama hii?
Na nianze tu kwa kusema kwamba Tanzania tunayo amani na wananchi wetu ni wananchi wanaopenda amani. Kama kuna wachache ambao wanaviashiria hivyo, basi watakuwa wachache sana na lazima wadhibitiwe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wananchi walio wengi waendelee kuithamini amani tuliyokuwa nayo. Ni vigumu kujua thamani yake kwa sababu hatujaipoteza bado, lakini tuna kila aina ya mfano kwa nchi zinazotuzunguka, majirani zetu na nchi za mbali vile vile. Kila siku tunasikia machafuko huko, watu hawawezi kupata maendeleo, watu hawawezi hata kufanya ibada zao kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo sio jambo la kulichezea, ni jambo la kuhakikisha kwamba tunaitunza amani yetu, na kwa wale wachache ambao wanaleta viashiria hivyo, basi lazima wadhibitiwe kwa nguvu zote. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi wananchi kwamba amani ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kuzungumzia chochote kingine kama hatuna amani.
Ya Tanzania sasa hivi inasifika iko katika uchumi wa kati. Huu ni muda mfupi tu baada rais aliyokuwepo madarakani sasa hivi kuchukua mbinu mbalimbali za kuweza kwamba kuhakikisha tunakwenda kwa spidi kubwa kwenye maendeleo. Nini itakuwa kipaumbele kwako na msimamo wako katika kuendeleza hali hii ya maendeleo visiwani pia?
Nadhani kila serikali, kila awamu ya serikali, lengo na madhumuni ni kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Na tofauti ni aina tu ya style ya kuleta hayo maendeleo. Mimi naamini kwamba serikali iliyopo madarakani imefanya kazi nzuri sana ya awamu ya 7, na bila shaka serikali ya awamu ya 8 itaanza pale walipoachia wao.
Ili tuweze kupaa zaidi kiuchumi. Na maana yake ni kwamba kutakuwa kuna sekta za kipaumbele za kuleta maendeleo ya uchumi. Kutakuwa kuna miundombinu wezeshi lazima iwekwe tayari ili watu waweze kupata maendeleo kwa haraka. Kutakuwa kuna kila aina ya fursa zitolewe kwa wananchi, wale ambao watakuwa tayari kufanya kazi, wale watakuwa tayari kujituma ili maisha yao yaweze kuimarika, kuboreka zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba lengo ni moja tu, nalo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata maendeleo na serikali iwepo kwa ajili ya kuwezesha hilo.
Lakini Dr. Magufuli amefanikiwa zaidi katika hali hii ya kuleta maendeleo kwa kupiga vita rushwa na vile vile kupiga vita na kuhamasisha watu kufanya kazi kwa juhudi zao zote. Nyenzo hizi utazifanya vipi kuondoa rushwa na hata kuwafanya Wazanzibari wasifanye kazi kwa mazoea?
Ni kweli kwamba maendeleo hayawezi kuja kama kuna watu wanaojenga na wengine wanabomoa. Maana kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Kwa hivyo moja ya mikakati tutayokuwa nayo ni kila mipango ya maendeleo kuisimamia kwa karibu sana, kuhakikisha wale ambao aidha ni wala rushwa au wabadhirifu au wazembe tu wa kazi au watu ambao hawajibiki kutopewa fursa yoyote ya kufanya hayo, kwa sababu wakipata fursa maana yake maendeleo yatachelewa au hayatokuwepo. Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo, maana yake vile vile ni kuhakikisha kwamba wale wanaobomoa wadhibitiwe kikamilifu. Sasa mifano tumeiona chini ya Rais Magufuli kama ulivyosema. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yanawezekana. Swala ni dhamira na kuhakikisha kwamba mtu unafuatilia kila kitu.
Ya, sasa hivi bahati nzuri tumekuwa nguvu kazi kubwa ambao ni vijana. Kuna vijana wengine bado wako maskulini vyuoni, kuna vijana wengine ambao wamejiajiri wao wenyewe, na hawa ni wengi zaidi, wanahitaji misaada na vile vile mafunzo zaidi kuweza kujiendeleza katika hizo sehemu waliojiajiri wenyewe. Tunaona Tanzania bara sasa hivi hata wamachinga wana leseni na vibali maalum vya kuwawezesha kuendelea kufanya kazi zao bila bughudha. Vile vile kuna mafunzo mengine mengine wanapata. Kwa kiasi gani pengine utaona mipango kama hii inaweza pia kutumika kwa Zanzibar?
Hakuna shaka kwamba kila jambo ambalo ni zuri lazima tujitahidi kulifanya. Kwa hiyo kuna mambo mazuri mengi yamefanyika Tanzania bara, lakini yako mambo ambayo yanafanyika nje ya nchi. Kwa hiyo lengo la serikali lazima liwe ni kuiga yale mazuri yote ambayo yanaweza kuleta manufaa kwa wananchi na kuyapiga vita kwa nguvu zote yale ambayo yanaharibu ustawi wa wananchi. Kwa hivyo mimi kwa nafasi yangu ya kufanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa miaka 20, kuna mengi ambayo nadhani yatakuwa mazuri kuyaleta Zanzibar na kuyasimamia kikamilifu na kuhakikisha kwamba yale manufaa yaliyopatikana kule basi na huku yanapatikana.
Na vijana unajua ni damu inayochemka, wanapenda mambo mengine saa nyingine mazuri kwao na mengine kwa sababu ya hamasa tu. Lakini hata hivyo wanahitaji pengine kuwa na silka na utamaduni unaoenda sambamba na nchi. Kwa kiasi gani katika nyanja hizi unafikiri itakuwa mchango wako katika kuwafanya vijana waendelee kuwa ni sehemu muhimu zaidi kwa Zanzibar?
Kwanza ni lazima vijana wawe na fursa. Maanake mara nyingi vijana wanaingia katika mambo ya maovu kwa sababu wanakosa cha kufanya. Kwa hiyo lazima kwanza kuwe kuna fursa za aina mbalimbali. Kuwe kuna fursa za ajira, kuwe kuna fursa za elimu, kuwe kuna fursa za kuendeleza vipaji. Kwa mfano wa michezo, kwa mfano usanii. Kwa hiyo hayo yote zikiwepo fursa, mimi sina shaka kwamba vijana wataachana na vitendo viovu. Lakini wakati huo huo, kama jamii lazima tuhakikishe kwamba kila mtu anafanya wajibu wake kuhakikisha kwamba tunawalea vizuri vijana, Na tunawaongoza vizuri vijana. Kuna taasisi za dini mathalan, wao wana mchango katika hilo. Kuna walezi nyumbani wana mchango katika hilo. Kuna walimu wana mchango katika hilo. Lakini vile vile kuna taasisi za serikali za kupambana dhidi ya madawa ya kulevya, kupambana dhidi ya mambo maovu maovu. Hizo nazo lazima zipewe nguvu zaidi ya kuhakikisha kwamba kwa mfano madawa ya kulevya hayaingii nchini kwa nguvu zote. Na kwa maana hiyo tutapunguza matatizo mengi kwa kuwafanya vijana hawa wawe na jambo la kufanya. Lakini wakati huo huo tuhakikishe kwamba hizo fursa ziko nyingi, ziko wazi, hazibagui, ili vijana wote hawa wawe na jambo la kufanya. Mimi sina shaka kwamba wataondokana na hizo tabia ambazo sio njema.
Kumejitokeza matatizo fulani kwa taweza kusema nchini, vijana wengi wanaweza wakaharibiwa, na bahati mbaya wengine wanaanza kuharibiwa kwenye vyuo vyetu vya kidini. Sijui utafanya vipi kuona kwamba hata hawa walimu wa vyuo vya Qurani wawe na silabasi maalum ambayo itajenga zaidi kuliko kwamba kuharibu watoto.
Swala la udhalilishaji ni swala kubwa na ni swala ambalo lazima kama jamii tulipige vita sana kwa ngazi zote. Na mimi nafahamu kwamba limejikita katika jamii zetu, iwe katika vyuo hivyo unavyovisema, iwe majumbani, iwe katika vyuo vya elimu ya juu, lakini cha msingi hapa ni kwamba kama jamii lazima kila mtu atambue ubaya wa jambo hilo, lazima kila mtu awe mstari wa mbele kulipiga vita, lazima ziweke sheria kali sana. Kwa yoyote yule anayethibitika kufanya hivyo, basi hatua kali sana zichukuliwe ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba serikali lazima ipange mkakati maalum juu ya swala zima la kuzuia vitendo vya udhalilishaji kwa watu wetu. Ni tabia ambayo isiposhughulikiwa mapema itakuwa kubwa, itazidi sana. Kwa hiyo bila shaka kuweka mkakati maalumu kwa maana ya kuhakikisha kwamba zile adhabu zinakuwa kali sana na kuhakikisha kwamba taasisi zote zinazoshughulika na kupambana na jambo hilo zinapewa uwezo wa kupambana nazo na tunazuia rushwa. Kwa mfano naweza kusema hiyo kwa sababu mtu anaweza kawa ameenda kutoa taarifa polisi kwa mfano, lakini hatua hazichukuliwi kwa sababu tu aliyefanya labda akatoa rushwa. Kwa hiyo hayo yote yakidhibitiwa, mimi sina shaka kwamba hili tatizo katika jamii litaweza kuondoka.
Akina mama ni sehemu muhimu katika taifa lolote lile, ni walezi wetu, ni waongozi wetu, tunaweza kusema hata ndio viongozi wetu tukiwa nyumbani. Hakuna mtu yoyote anaweza kuendelea bila ya msaada wa nyumbani, hasa mama nyumbani. Kwa kiasi gani unafikiria kwamba kutakuwa kuna umuhimu vile kwamba kuwapa kipaumbele akina mama pamoja na sera ya Chama cha Mapinduzi na 50 kwa 50, lakini iko vile vile sababu nyingi kuweza kuwaongoza kiasi fulani wakiwa majumbani mwetu kama ni wetu na vile ni viongozi wetu.
Hakuna shaka kwamba katika jamii wanawake ndio sehemu kubwa ya jamii zetu, na hakuna shaka vile vile kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha familia yote, na kwa maana hiyo ni kwamba kila juhudi zitafanyika ili wapewe fursa za kujiendeleza, wapewe fursa za kujikomboa kiuchumi, wapewe fursa ya kuwa sehemu ya serikali, wapewe fursa ya kushirikishwa katika kila jambo. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni kwamba serikali haipaswi kuwa na ubaguzi wa kijinsia. Inapaswa kutazama uwezo wa mtu katika kila jambo. Kwa maana hiyo ni kwamba kama wapo wanawake ambao wana merit, wana uwezo wa kielimu, wana uwezo wa kiutendaji, basi hao lazima wawe sehemu ya serikali. Na wale ambao wako kwenye sekta binafsi lazima wawezeshwe kwa njia zote ili waweze kujikomboa kimaisha na kiuchumi kwa ujumla. Lakini Tuwawezeshe vile vile wazazi wa kike kuweza kuhakikisha kwamba familia zinatunzwa vyema na zinapewa kila fursa ya kuweza kujikomboa na umaskini ambao kwa kiwango kikubwa bado ni tatizo katika jamii zetu.
Kuna katika jamii zetu kuna vivi wazee wakiwemo wastaafu. Wastaafu wengi hali yao sio nzuri sana. Inawezekana pengine wamestaafu miaka 10 iliyopita, wakati ule viwango vya pensheni vilikuwa kidogo sana, na sasa hivi wanaishi katika maisha ambapo maisha yamekuwa ghali zaidi kuliko kile wanachokipata. Hawa ni watu ambao wamechangia sana maendeleo ya taifa letu. Mbinu gani utatumia pengine na hawa wazee hawa waliostaafu kuweza kupa kipaumbele? Zanzibar ilianza vizuri, kuna nyumba za wazee, lakini nafikiri sioni kama zinaongezeka kwa kasi kama inavyoongezeka wazee katika jamii yetu. Na bahati nzuri imesababisha kwamba kumkuta Zanzibar mtu anaomba omba omba si kitu cha kawaida. Serikali ambayo pengine itakuwa unaiongoza wewe, utatoa kipaumbele vipi kwa hawa waliotutangulia hawa wastaafu na wazee?
Lazima ieleweke kwamba jukumu la kuwatunza wazee ni jukumu la serikali yoyote makini. Na ili uweze kuwatunza vyema ni lazima uchumi wako uwe mzuri. Na kwa maana hiyo dhamira ni kwamba kupaisha uchumi ili serikali iwe na uwezo wa kuwalipa vizuri hizo pensheni. Lakini wakati huo huo ni kutizama upya utaratibu wa pensheni ukoje katika serikali. Kwa mfano, kuna mashirika haya ya pensheni yanaendeshwaje? Yanapata faida kwa kiasi gani ili kuboresha pensheni za wastaafu? Hayo yote ni mambo ambayo lazima yatizamwe vizuri, na mimi sina shaka kwamba jambo likipewa kipaumbele basi njia inapatikana. Na niseme tu kwamba wajibu wa kuhakikisha wazee hawa wanalipwa vizuri, wajibu wa kuhakikisha wazee hawa wanapata makazi bora bado ni wajibu wa serikali, na serikali yoyote makini itaona umuhimu wa kutoa kipaumbele kwenye eneo hilo.
Pengine swali la mwisho, tuko katika muungano ambao umeunganisha Tanganyika na Zanzibar, muungano ambao wa damu, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawathamini muungano, pengine hawaujui vizuri au tu kwa kuwa na maono ambao pengine wangekuwa sio chini ya muungano basi wangeweza kufanya wanalotaka, hasa Zanzibar. Inasemekana kuna pengine theluthi moja wa Zanzibar wanaishi bara, wanapata fursa zote wakiwa bara, lakini kuna sehemu vile vile wa bara wanaoishi Zanzibar ambao na wao walitakiwa wapate kila kitu, fursa, bila kuambia wao Wazanzibara wa nini, wapate viwanja, mashamba kama wanavyopata kule. Utaliona vipi katika swala kama hili wakati wako?
Kwanza wananchi watambue kwamba muungano una faida nyingi sana. Lazima tuanze hapo, kwa sababu mtu anaweza akadhani kwamba muungano hauna faida, lakini hiyo ni kutouelewa, kukosa ile elimu ya muungano umesaidia nini. Mimi binafsi naufahamu vizuri muungano kwa sababu nimewahi kuwa waziri wa nchi ninayeshughulikia muungano, na ninafahamu faida nyingi ambazo sisi Zanzibar tunapata kupitia muungano. Moja ni ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama ni vya muungano. Kwa hivyo amani tuliyokuwa nayo, ulinzi tunaopata ni kutokana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo ni vya muungano. Lakini ukiacha hilo, tuna fursa nyingi. Zanzibar ukizalisha kitu chochote, sisi kwa sababu idadi yetu ni ndogo, 1,500,000 pengine, soko kubwa liko bara. Kwa hiyo unaweza ukauza kule kwenye watu karibu milioni 40. Lakini kuna bidhaa nyingi zinazozalishwa bara wanaleta Zanzibar kwa maana ya chakula na vitu vingine. Kwa hiyo watu watizame manufaa kabla hawajaanza kutia dosari kwenye muungano.
Wazanzibari wengi wako bara, wanafanya biashara, ni wafanya biashara wakubwa, wana kila aina fursa kama ulivyosema zinapatikana kule. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba muungano faida zake ni nyingi sana na haupaswi kubezwa hata kidogo. Kwa hiyo mimi ni ahadi yangu ni kuendelea kusimamia muungano wetu, ni kuendelea kudumisha muungano wetu ili tuendelee kunufaika na fursa zake zote na tuendelee kupata amani hii tuliyokuwa nayo kutokana na muungano tuliokuwa nao.
Lakini katika kila muungano hapakosi changamoto. Changamoto zetu sisi tunaziita kero za muungano. Nafikiri hii kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa tumeweza kutatua kero za muungano vizuri. Lakini sasa inatokea mambo mengine yanajitokeza, hata wengine kugusa mwimbo wetu wa taifa kwa kuongeza maneno kwenye wimbo wa taifa. Hii imewahi kufanyika hivi karibuni. Wewe mtu ambaye umelinda ulinzi na usalama wa nchi hii, kugusa nyimbo ya taifa inaweza ikaashiria vile vile kuleta matatizo na changamoto zaidi kwenye nchi. Swala hili unalichukulia vipi?
Ni kweli kwamba kila muungano haukosi kuwa na changamoto, na muungano wetu pia una changamoto, na kwa bahati nzuri kuna utaratibu mzuri wa kutatua changamoto hizo. Mimi nilikuwa sehemu ya utaratibu huo, na ninaweza kuwaeleza wananchi kwamba changamoto nyingi za muungano zimeshughulikiwa, zilizobaki chache na ziko katika utaratibu wa kushughulikiwa. Sasa hao ambao wanatoka nje kabisa ya utaratibu kama huo ulioeleza wa kuweka maneno kwenye wimbo wa taifa, kisheria hilo ni kosa. Na bila shaka wakati umefika wa vyombo vinavyohusika kuchukua hatua tu, kwa sababu kuna maswala ni makosa ya jinai, kuna maswala ambayo yanatakiwa yashughulikiwe kijinai kama ambavyo yalivyo ya wenyewe kisheria. Kwa maana hiyo mimi nasema katika idadi ya watu tuliokuwa nao hatukosi kuwa na wachache ambao hawathamini muungano wetu, hatukosi kuwa na ambao wanakejeli, lakini nasema wakivuka mipaka na kukiuka sheria, basi ni muhimu vyombo husika vichukue mkondo wa sheria.
Mwisho kabisa tunakwenda kwenye uchaguzi. Kuna ishara hizi ndogo ndogo zinazojitokeza. Nini ungewaambia wagombea wenzako wa vyama vingine ili kwamba tudumishe maendeleo na amani, usalama uliokuwepo sasa hivi?
Ambalo nasema naendelea kusisitiza umuhimu wa amani, na ili tuwe tuna amani lazima sote tuhubiri lugha moja ya kuwataka wananchi wafanye kampeni. Kipindi cha kampeni tufanye kampeni kistaarabu, tuhakikishe kwamba hatugombani, hatutukanani, tutofautiane kiitikadi, lakini sote tuna lengo moja, nalo ni kuijenga nchi yetu. Kwa hivyo tuhakikishe amani inabaki, tufanye uchaguzi kistaarabu, na hatimaye baada ya kupatikana mshindi basi kusitokee mtu ambaye anapinga matakwa ya wengi. Kwa hiyo tukimaliza tuingie katika uendeshaji wa nchi, tujenge nchi yetu bila ya kuwa na upungufu wa amani wa aina yoyote.
Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, asante sana kwa kuwa nasi leo na tunakutakia kila la heri. Tuna tegemeo yetu kwamba tukuhitaji siku nyingine utakuwa na sisi.
Amen. Asante sana.